Yuriduna an yutfiu nura Allahi biafwahihim. Yuriduna, wanakusudia Mayahudi na Manasara pamoja na Makuraishi, an yutfiu nura Allah, wanakusudia kuizima nuru ya Allah, kwa maana ya Qur'ani yake na dini yake. Tena biafwahihim, wanakusudia kuzima nuru hiyo kwa vinywa vyao. Wa yaaba Allahu, na amekataa Mwenyezi Mungu kuzimika nuru hiyo, illa an yutimma nurahu, isipokuwa lazima aitimize tu nuru yake. Tena walau kariha alkafiruna, ataitimiza hata wakichukia makafiri huko kukamilika dini. Yuriduna, wanakusudia au wanataka Mayahudi na Manasara na Makuraishi, an yutfiu nura Allahi, wanataka kuzima nuru ya Allah, yani dini yake. Allah anafananisha Qur'ani na dini yake kama vile jua ni nuru, yani kama vile jua. Halafu maneno ya makafiri kutaka kuuzima Uislamu, Allah anafananisha na mtu aliyoko huku anatumia kinywa chake kupuliza jua ati alizime jua. Sijui kama ataweza kulifikia. Ndio anasema yuriduna, wanakusudia au makafiri au wanataka an yutfiu nura Allahi, kuizima nuru ya Allah, biafwahihim, kwa vinywa vyao vilivyokuwa vidhalili. Wa yaba Allahu, na anakataa Allah kuzimika nuru hiyo, illa an yutimma nura, anakataa, hapana vingine, lazima aitimize tu nuru yake. Tena ataitimiza, anasema walau kariha alkafiruna, hata wachukie hao makafiri. Walau kariha, ikija lau kunatakiwa kupatikana jawabu la lau, eh? Na mara nyingi lau ikija jawabu lake linakuwa mahdhufu. Walau kariha alkafiruna, yani itmamuhu, hata wakichukia makafiri, yani itmamu nur Allah, huko kukamilika nuru ya Allah. Na siku zote unakadiria kitu ambacho kimetajwa kwenye sentensi, usikadirie kitu ambacho kiko nje ya sentensi, kama vile ambavyo wengine huwa wanakadiria kitu ambacho kiko nje ya sentensi, inakuwa sivyo. Unakadiria kitu ambacho kimetajwa ndani. Aya imetaja yuriduna liyudfiu nur Allah, kuzima nuru, kuzima imetajwa, eh? An yudfia nur Allah wa yaba Allahu illa an yutimma nura. Tena walau kariha alkafiruna, hata wakichukia makafiri. Wakichukia nini? Itmamu nura, si imetajwa an yutima nura, wa yaba Allah illa an yutima nura. Kwa hiyo ataitimiza walau kariha alkafiru, yani itmami nurillah, hata wakichukia makafiri ile kukamilika nuru wao wachukie, si ndio? Nuru itakamilika tu. Yuriduna haulai lkufari, wanataka makafiri hawa, wa ghairuhum, na wengineo, mimman hum ala millati, miongoni mwa wale wote ambao wako katika mila, min milali lkufri, miongoni mwa mila za kafiri, iftiraatihim, kwa ule uongo wao, hadhihi, huu wanaosema hapa, wa takdhibihim, na kule kukadhibishwa kwao, bima jaa bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kwa kile alichokuja nacho Muhammad rehma na amani juu yake. Wanataka an yakudhu ala lislami, kuumaliza Uislamu, wayubtiluhu, na kuubatilisha Uislamu, wayubtilu ma jaa fihi, na wanataka kubatilisha kile kilichokuja ndani ya Uislamu, min alhijaji alwadhiha, miongoni mwa hoja zilizo wazi, walbarahini, na dalili jalia ambazo ziko wazi, ala tauhidillah, zilizokuja wazi kuonyesha upwekeshwaji wa Allah, wa anna ma jaa bihi rasuluhu, wa anna ma jaa bihi rasuluhu, na kwamba kile alichokuja nacho mtume wake haqun, ni cha kweli tu. Rasulahu haqu, eh? Wa yaba Allahu, na anakataa Allah subhanahu wa ta'ala, Illa an yakmula dinahu, isipokuwa lazima aikamilishe dini yake. Wayudhhirahu, na lazima aidhihirishe, yani aitangaze ijulikane. Wayalihi, na iwe juu, ala ghairihi, kuliko dini nyingine. Walau kariha alkafiruna ikmala dinihi, hata kama wakichukia makafiri kukamilika kwa dini yake. Wa idhharihi, na kudhihiri dini yake na kushinda kwake. Wa ilaihi, na kule kuwa juu kwake. Fa inna Allaha mutimmuhu, hakika Allah ataitimiza tu dini hiyo. Wa mudhhiruhu, na ataishindisha ishinde. Wa mu'lihi, na ataifanya iwe juu. Wa idha arada Allahu amra, na Allah anapotaka jambo, batalati iradatu ghairahu, hubatilika matakwa ya mwingine asiyokuwa Allah. Yote matakwa ya wengine yanabatilika, yanabakia matakwa yake. Kwa hiyo wao wanataka kuzima, lakini Allah atatimiza tu. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye arsala rasulahu, amempeleka mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bilhuda, amempeleka na uongofu Qur'ani yani, wa dini lhaqi, na dini ya haki. Lengo nini? Liyudhhirahu, ili aitangaze dini hiyo na Qur'ani hiyo, ala dini kullihi, iwe juu ya dini zote. Hii ndio iweko juu, nyingine ziwe chini. Ala dini kullihi, iwe juu ya dini zote. Walau kariha almushrikuna, hata wakichukia mushrikina makafiri, lazima itatimia tu, itadhihiri, yani itashinda tu. Walau kariha almushrikuna, jawabu ya lau ni nini? Idhharuhu, Hata wakichukia uko kushinda kwa dini, hawataki wao, itashinda tu. Huwa alladhi, yeye ndiye ambaye arsala rasulahu, aliyemtuma mtume wake bilhuda, kwa uongofu, yani Qur'ani hiyo, wa dini lhaqi, na dini ya haki, liyudhhirahu, ili aitangaze dini hiyo, ala, iwe juu, addini kullihi, kuliko dini zote. Tena walau kariha almushrikuna, hata kama wakichukia makafiri washirikina, basi yeye hiyo aitangaze tu, na hawapendi kutangazwa dini. Wallahu subhanahu, Allah aliyetakasika, huwa alladhi arsala rasulahu Muhammada, yeye ndiye aliyempeleka mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bilqurani alladhi, kwa Qurani ambayo huwa hudan linnasi, ambayo Qurani hiyo ni uongofu kwa watu, wa dini lhaqi, na dini ya haki, alladhi huwa dinu lislam, dini ya haki ambayo ni dini ya Uislamu, liyuliyahu, ili aiweke juu, aitangaze, bima fihi, kutokana na yaliyomo ndani ya dini hiyo, min alhijaji, miongoni mwa hoja, walbarahini, na dalili, wal ahkami, na hukumu, ala ghairihi, iwe juu kuliko dini nyingine, min aladyani, katika miongoni mwa dini mbalimbali. Walau kariha almushrikuna dhalika, hata wachukie mashirikina hilo la kutangazwa dini, waache wachukie, lakini kamleta mtume itangazwe dini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna kathiran min alahbari, hakika wengi, si wote, kathiran, wengi, min alahbari, miongoni mwa wanawavuoni wa Kiyahudi, waruhbani, na miongoni mwa wengi katika wanawavyuoni wa Kinasara, la yaakuluna amwala nasi, wanakula mali za watu, bilbatili, kwa batili, kwa dhulma. Halafu wayasudduna an sabilillah, wanazuia watu kuifuata njia ya Allah. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, inna kathiran, hakika wengi, min alahbari, miongoni mwa wanavyuoni wa Kiyahudi, waruhbani, yani na wengi katika wanawavuoni wa Kinasara, la yaakuluna amwala nasi, wanakula mali za watu bilbatil, wa batili. Lakini hata na wanavyuoni wa Kiislamu hawajatajwa hapa, lakini na wanavyuoni wa Kiislamu pia Lakini kathira akasema tufahamiane, si wote, kathiran wako hata makafiri. Allah akasema inna min alkitabi, wapo miongoni mwa watu wa vitabu, intaamanahu bikintari, hata ukimuamini kumpa marundo ya mamali, yuaddihi ilaik, basi atakuletea mwenyewe, hata shilingi moja hachukui. Lakini kuna wengine intaamanu bidinari, hata dinari moja ukimpa, la yuaddihi ilaik, haileti kwako. Kwa hiyo wapo wengi wanavuoni wa Kiyahudi na wengi wanavuoni wa Kinasara. Mimi nasema na hata wengi wanavuoni wa Kiislamu, la yakuluna amwala nasi bilbatil, wanakula mali za watu kwa dhulma. Kwenye taasisi za Kiislamu magomvi matupu, utalithibitisha hilo. Kila kwenye taasisi ya Kiislamu, ikiwa taasisi ya msikiti, basi kuna magomvi, huyu anakula we, anakula we, huyu anakula we. Walaji ni nani? Ni wale wanavuoni wao, kwa maana viongozi wao. Ukija taasisi hizo nyingine, ukiacha misikiti, taasisi mbalimbali ambazo za Kiislamu, ni mashaka kwenda mbele, watu wafichiana tu aibu basi. Lakini wengi wanakula mali za watu kwa dhulma. Ni wachache ambao hawana hiyo tabia, wachache sana. Na ndiyo maana utakuta leo katika Uislamu, na si Uislamu tu, na kusudia si kwenye misikiti tu, taasisi zote kuna magomvi kwa sababu ya kula mali. Utakuta msikiti huu watu washagombana kwa sababu ya mali. Na hata kwenye taasisi utakuta taasisi kesho hii taasisi nzuri, kesho ishakatika pande, unakuta inajigawa, kuna nini kikundi chengine kinafungua taasisi jengine, pengine kwa jina lile lile. Mshanifahamu nyie au bado? Utakuta kuna taasisi fulani ya dini inafanya harakati, kesho kesho kutwa wanagombana, wanakatika kundi pup, ili nalo linafungua kituo chake. Kwa hiyo kuna kuwa na vituo viwili, lakini hao ni wale wale waliokuwa pahala fulani, wamekatika pande, wameanzisha cha kwao. Ukitizama, ukifuatilia sana, kuna mzozo wa nini? Mali. La yakuluna amwala nasi bilbatil, bas. Na hao nao wakashangaa kesho kutwa nao pia wamekatika tena pande, na wao wana cha kwao tena. Ni hivyo tu. Na waliokuwa hawaja katika pande, basi kuna moto ndani kwa ndani unavungunya ndani kwa ndani. Ukiutafuta asili yake nini? Ni mali. Kuna mtu ala pesa za wenzake kuliko kitu chengine. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna kathiran min alahbari, hakika wengi katika wanawavuoni wa Kiyahudi. Ahbari ni wanawavuoni wa Kiyahudi, waruhubani, na wale wanawavuoni wa Kinasara. Arruhubani, arrahbania ni wale watawa wa Kinasara. Hawa wana tabia la yakuluna amwala nasi, wanakula mali za watu bilbatili, kwa batili. Wayasudduna an sabilillah, na wanawazuia watu wasiifuate njia ya Allah, yani dini ya Mwenyezi Mungu ya haki ya Uislamu. Walladhina na wale ambao yaknizuna dhahaba, wenye kurimbikiza dhahabu, walfidha, na fedha, wala yunfikunaha fi sabilillah, na ikawa hawazitoi mali hizo katika njia za Allah, yani hawatolei zaka. Fabashiruhum, watangazie lenye kuwafurahisha. Lipi hilo? Biadhabin alim, kwamba watapata adhabu yenye kuumiza. Bila shaka litawafurahisha hilo, si wanafurahi kukusanya tu zile mali? Basi na hilo pia watangazie, wafurahie nalo. Walladhina yaknizuna dhahaba, na wale wenye kukusanya dhahabu, walfidha, na fedha. Pametaja dhahabu na fedha kwa sababu ndiyo mali kubwa sana duniani, lakini si kwa maana ya dhahabu na fedha tu. Mali yoyote ile unayoikusanya, na ili inaitwa yaknizuna kanzu, Ni ile ambayo haijatolewa zaka ndio inakuwa inaitwa nini? Kanzu. Ikishatolewa zaka hiyo haitwi kanzu tena. Mama Umu Salama kama sikosei radhiallahu anha, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza maneno makali kuhusiana na utoaji wa dhahabu na fedha kuzitoa zaka. Mama yule akamwambia Mtume sallallahu, akanzun hii, ana bangili zake na yeye za dhahabu. Akamuuliza Rasulullah, hizi nazo ni kanzi nazo zilizotajwa kwenye Qur'ani? Mtume akamwambia, idha adaiti zakataha falaisa bikanzi, ukishazitolea zaka yake hiyo tena sio kanzi tena. Kwa hiyo kanzi ni ile mali ambayo haijatolewa nini? Zaka. Kwa nasema walladhina yaknizuna dhahaba, na wale wenye kukusanya dhahabu, walfidda, na fedha, kwa maana ya mali yoyote, wala yunfikunaha fi sabilillah, na akawa hawazitoi katika njia za Allah, manake hawazitolei zaka. Fabashiruhum biadhabin alimin, wabashirie adhabu yenye kuumiza, kwa maana watakuja kuadhibiwa. Halafu kawaida ya mali, ukikosea kwenye mali, ukifanya vibaya kwenye kitu, Allah hukuadhibu kupitia hicho kitu chenyewe. Kwenye mambo ya vitu, ukikosea kwenye vitu, Allah atakuadhibu kupitia hicho kitu chenyewe. Ulikuwa na dhahabu ukafanya mabaya kupitia dhahabu yako, hukuitoa fi sabilillah, kile kitoka kutoa, utakuja kuadhibiwa kupitia dhahabu hiyo. Ulikuwa na mnyama, mnyama yule alifaa kutolewa fi sabilillah, zaka yake haukutoa, utakuja kuadhibiwa kupitia huyo mnyama. Tunafahamiana? Yani pengine mtu alikuwa na wanyama wametimia nisab. Tukisema nisab manake kiwango kinachotakiwa mtu kutoa zaka, kafikisha na wakafikiwa na haulu wa kutoa, asitoe, basi atakuja kuadhibiwa kupitia hao wanyama wake. Ataadhibiwa vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atalazwa yule binadamu mwenye ile mali ya wanyama, halafu watapita wale wanyama wake wote, Allah atawapa uzito wa ajabu, halafu wapite wakimkanyaga, wapite wakimkanyaga, kina wakenda wakirudi, yani hakuna kumaliza, ni kupita, wanakaa kwenda wanarudi, kwenda rudi, kwenda rudi, wanakutimba tu kwa miguu yao. Na kama ni dhahabu hizo na fedha, nazo vile zinatiwa kwenye moto, zinayayushwa, chomwa nazo mwenyewe hizo kwenye, kama vile unavyopiga pasi, unavonyoosha nguo yako pasi Ijumaa, wataka kwenda msikitini. Nasema Ijumaa kwa sababu saa nyingine wengine hatupigi pasi Ijumaa mpaka Ijumaa, si ndio? Unanyoosha, basi wewe utakuwa ndio kama nguo yenyewe hiyo. Mali yako inayayushwa, inatengenezwa pasi moto kwa moto, alafu mtu anapigwa nayo kwenye mwili wake, anaadhibiwa kupitia ile mali yenyewe. Pesa zako zitakwenda kuyayushwa kwenye moto, ziyayushwe, alafu upigwe nazo kwenye mwili wako kama pasi. Allah tustiri. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna kathiran min alahbari, hakika wengi katika wanavuoni wa Kiyahudi waruhubani na wanavuoni wa Kinasara, la yakuluna amwala nnasi bilbatili, wanakula mali za watu kwa batil, kwa dhulma yani. Wayasudduna an sabilillah, na siku zote wanawazuia watu katika njia ya Allah wasifuate dini ya Allah. Walladhina, na wale ambao yaknizuna dhahaba, wanaorimbikiza dhahabu, walfidda, na fedha, wala yunfikunaha, na wakawa hawazitolei, hawazitoi hizo, fi sabilillah, katika njia za Allah. Fabashiruhum biadhabin alimin, wabashirie, yani watangazie adhabu yenye kuumiza. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, waamilu bima shara'ahu Allahu lahum, na wakayafanyia kazi yale aliyowaekea Allah sheria. Inna kathiran min ulamai lyahudi, hakika wengi katika maulama wa Kiyahudi, wa kathiran min ubadi nasara, na wengi katika wale waabuduji, yani viongozi wa ibada wa Kinasara, La yaakhudhuna amwala nnasi, wanachukua mali za watu bighairi haqqin shar'iyyi, pasi na haki ya kisheria. Fahum yaakhudhunaha birishwa, wanazichukua kwa rushwa hizo mali. Birushwa, wanazichukua kwa nini? Kwa rushwa. Wa ghairiha, na kwa mambo mengine. Na rushwa watukufu wa Kiislamu leo ishakuwa jambo la kawaida. Rushwa leo ishakuwa jambo la kawaida. Riba na rushwa vyote ni vitu vya kawaida leo. Yaani leo chochote leo utakachokifanya basi lazima utoe rushwa. Ile ufungue duka lako, si ndio? Ndio unakwenda serikalini kwenda kuchukua hiyo leseni, si ndio? Basi kwanza mpaka utoe rushwa ndio uipate. Na ukifika pale kama hujatoa rushwa, sina uhakika katika hili sasa hivi, lakini huko nyuma nilikuwa nina uhakika nalo. Basi unaweza ukenda, ukishakwenda pale ukaambiwa ngojea tuje tukague kwanza ili tujue leseni yako bei gani, si ndio? Au sivyo? Sasa akija akikagua anakuta frame yenyewe haina kitu, anakuambia hapa leseni yako 400,000. Hi, pengine huo mzigo wenyewe wote haufiki 400,000. Tupo eh? Na mie nataka nifanye biashara, nafanyeje sasa? Basi inabidi utoe tu kwanza, umzibe mtu mdomo, si ndio? Pu. Ukishamziba mtu mdomo unaweza ukaambiwa 20,000, au sivyo? Si rushwa hiyo? Au yawezekana hiyo kuja kukagua mpaka aje upate leseni, si mpaka aje akague. Basi hiyo kuja kukagua, nitakuja kesho, nitakuja kesho, nitakuja, yaweza kutokea hiyo. Yaani mpaka sasa utoe rushwa ndo aje. Mpaka kule hospitali, basi yawezekana mpaka utoe nini? Rushwa ndio utibiwe. Unaweza ukaenda na mgonjwa mahututi pale yuko taabani, ukaambiwa usitufanyie kelele kwanza, kaa foleni kule. Basi ukakaa huko we na mgonjwa wako wenyewe tena yuko hali mbaya, pengine huku na huku, inabidi umtafute mtu tu kwanza umpenyezee kidogo, hakai tena foleni. Na pengine unaweza ukaambiwa dawa hakuna, lakini ukitoa kidogo basi ukaambiwa dawa zangu hizi nilinunua mie, lakini yani ile mradi rushwa kila pahala. Hizo riba ndo hazisemwi. Leo nasubutu kusema, mtanisamehe, sina uhakika sana, lakini dhana yangu, lakini hiyo akthara dhanna yani dhana rajih, kila afanyeka serikalini basi ana riba. Kwa nini hamukopi nyie serikalini? Mnaofanya kazi serikalini mwakopa eh? Mwalipa vipi mikopo hiyo? Haina riba? Mbona hamsemi? Haina riba? Inayo. Kwa hiyo twala riba, inayo riba. Ukikopeshwa baskeli basi kwa riba, ukikopeshwa gari kwa riba, pikipiki kwa riba, si ndio? Wengine hawakopeshani riba ni ya pikipiki, wakopeshana vyakula, polo la mchele, lakini pia kwa riba. Kwa hiyo ni kawaida tu. Kwa hiyo nasema wanakula mali za watu birishwa, kwa rushwa birishwa eh? Wa ghairiha, na mengineyo. Wa hum yamnauna nnasa, wao wanawazuia watu min dukhuli fi dini llahi, katika kuingia kwenye dini ya Allah. Walladhina yajmauna dhahaba walfidha, na wale wenye kukusanya dhahabu na fedha. Wala yuadduna ma yajibu, wala wakawa hawatoi kile kinachowajibika alaihim, juu yao, min zakatiha, katika zaka yake. Fa akhbiruhum, waeleze ayuha rasul, ewe mtume, bima yasuuhum, waeleze jambo ambalo litawakasirisha, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, min adhabin muji'i, kutokana na adhabu yenye kutia uchungu kabisa, yenye kuumiza. Yauma yuhma alaiha, Siku ambayo yuhma, zitakapoingizwa, zitakapochomwa, yuhma, zitakapochomwa mali hizo, alaiha, juu ya moto, fi nari jahannama, katika moto wa jahannam. Halafu fatukwa biha, wakaunguzwa nazo hizo, jibahuhum, kwenye paji zao za uso, wa junubuhum, na kwenye mbavu zao, wa dhuhuruhum, na kwenye migongo yao. Waambiwe hadha ma kanastum li anfusikum, haya ndiyo yale mliyoyarimbikiza kwa nafsi zenu. Fadhuku ma kuntum taknizuna, onjeni adhabu ya yale mliyokuwa mkiyarimbikiza. Yauma yuhma, siku zitakapochomwa au zitakapoyayushwa, alaiha, juu yake mali hizo, fi nari jahannama, katika moto wa jahannam. Fatukwa, zikatengenezwa kama kipigio pasi. Pasi inaitwa mikuat. Fatukwa, hichi ni kitendo eh? Fatukwa, basi wakapigwa nazo pasi mali hizo, jibahuhum biha, jibahuhum, kwa hizo kwenye paji zao za uso, choma usoni, wajunubuhum, na kwenye mbavu zao, wadhuhuruhum, na kwenye migongo yao. Hii haimaanishi kwa maana ndio watachomwa sehemu hizo tu eh? Mwili mzima, lakini zimetajwa sehemu tatu kwa sababu ndio sehemu mara nyingi sana ambazo alizitumia kuletea dharau kwa sababu ya mali hizo. Kawaida ya mtu mwenye kipato, ukimwendea na shida yako atakuwa mmeelekeana kwa uso na uso, si ndio? Lakini kwa kuwa yeye ni mkorofi, hapendi kutoa, ukimwambia nina shida anaanza kukukunjia uso, si ndio? Kukukunjia uso. Akisha kukunjia uso, akikuona huondoki, anageuka na kupuuza hivi na kupa ubavu. Ukiendelea endelea sana, atafuta pala, anaondoka kabisa, huyo anakupa mgongo, anakwenda zake. Kwa ndio maana vimetajwa hivi viungo, kwa sababu ndio mara nyingi anavitumia kumdharaulia huyo masikini aliyekuwa ana shida. Kwa hiyo atachomwa nazo, imetajwa uso, mbavu, mgongo. Si maana yako maana ni sehemu hizo tu, kwa maana mwili mzima, lakini zimetajwa hizi kwa sababu hizi zina nini maalum ambayo aliifanyia yeye. Fatukuwa biha jibahuhum, watachomwa nazo kwenye paji zao za uso, wa junubuhum, na kwenye mbavu zao, wa dhuhuruhu, na migongoni mwao. Hadha, huku wakiambiwa haya, ma kanastum, ndio yale mulioyakusanya na kuyarimbikiza, li anfusikum, kwa nafsi zenu wenyewe. Fadhuku, onjeni leo, ma, yale ambayo kuntum taknizuna, mliokuwa mkiyakusanya. Yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, yukadu ala ma jamauhu, yatachomwa juu ya yale walioyakusanya, wa manau haqahu, na yale walioyazuilia haki yake wasitoe, itachomwa fi nari jahannama, katika moto wa jahannam. Fa idha shtaddat hararatuha, likishazidi lile joto lake, wudhiat ala jibahuhum, zitawekwa kwenye paji zao za uso, wa ala junubuhum, na kwenye junubihim, na kwenye mbavu zao, wa ala dhuhurihim, na kwenye migongo yao. Wa yuqalu lahum, na waambiwe wao, ala sabili taubihi, waambiwe kwa njia ya taubihi ya kuwagombeza, waambiwe hadhihi, adhabu hii, hiya amwalakum, inatokana na zile mali zenu, allati jama'tumuha, ambazo mlizikusanya, walam tuaddu alhuquqa alwajiba, na ikawa hamkuzitoa zile haki zilizowajibishwa, fiha, kwenye mali hizo. Kwa hiyo fadhuku wabala, onjeni ubaya, ma kuntum, ya yale ambayo mlikuwa nyinyi, tajmaunahu, mukiyakusanya, wala tuadduna haqqahu, na ikawa hamuyatolei hukukahu, haki zake. Wa akibatu dhalika, na huo ndiyo mwisho wa mali hizo. Inna iddata shuhuri inda Allah, hakika iddata shuhuri, idadi ya miezi yanayokamilisha idadi ya mwaka, inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ithna ashara shahran, ni miezi 12. Inna iddata shuhur, hakika idadi ya miezi inayokamilisha mwaka, inda Allahi, mbele ya Allah ni ithna ashara shahra, Ni miezi 12. Ikimaliza miezi 12 mwaka umetimia. Ithna ashara shahran ni miezi 12, fi kitabillahi, katika sheria ya Allah, ni katika lauhi mahfudhi, katika uandishi wa Allah kwenye lauhi mahfudhi wake ameandika hivyo, ni miezi 12 tu, ikizunguruka mwaka umetimia. Tena ameliandika hilo kwenye lauhi yake mahfudhi, yauma khalaqa samawati wal ardha, tokea ile siku aliyoiumba mbingu na ardhi, ameweka hiyo kwamba miezi ni 12. Tena minha, miongoni mwa miezi 12 hiyo, arbaatun hurum, kuna miezi minne ni mitukufu zaidi au ni mitukufu. Minha, miongoni mwa miezi 12 hiyo, arbaatun hurum, kuna miezi minne ni mitukufu. Dhalika dinul qayimu, hiyo ndiyo dini iliyokuwa imesimama vizuri sawasawa. Fala tadhlimu fihinna, msije mkadhulumu kwenye miezi mitukufu hiyo, anfusakum, nafsi zenu, kwa kufanya madhambi yani.